Kuwepo kwa bei juu ya pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea kumeendelea kuwaumiza wakulima mkoani Njombe, kwani licha ya kuwepo kwa unafuu wa kuongezeka kwa bei ya nafaka, lakini bado wengi wao wanalia kushindwa kumudu gharama za pembejeo. Emmanuel Kalemba anaeleza zaidi.
Mpaka sasa changamoto kubwa inayotajwa na wakulima kushindwa kumudu gharama za pembejeo ni kufuatia kukosekana kwa bei ya uhakika wa mazao hususani mahindi, licha ya kuanza kupanda kwa bidhaa hiyo, na hivyo kudai kuwa ni vigumu kwao kumudu gharama za pembejeo zilizopo sokoni.
Mahindi haya niliyopanda yanapokuwa yamefika wakati wa kukuzia, mimi nakuwa na pengine nina hela kidogo au sina hela kabisa. Kwa kweli hapo inaleta shida kwenye mazao kwamba kuweza kuhudumia kwa wakati.
Katika msimu wa kilimo, mkulima anahitaji mbolea na pembejeo nyingine kwa ajili ya kupandia na kukuzia mimea, lakini bado inaonekana kuwatatiza wakulima wengi wa mkoani hapa.
DAP inatembea na 62, urea 58, SA 38. Kwa hiyo hapo katika uchumi wetu umekuwaje? Umekuwa chini kwa sababu tumekuwa tumeendelea uchumi wetu. Sasa kutokana na gharama za bei hiyo tunashindwa kuendeleza na uchumi wetu.
Baadhi ya wasambazaji wa mbolea wanasema huenda kinachoonekana kuwasibu wakulima wengi ni mabadiliko yaliyofanywa na serikali kusitisha ruzuku katika pembejeo.
Ndio msimu wake huo, unasikia malalamiko Walikwisha zoea. Yaani yale yalikuwa ni mazoea simple. Yalikuwa ni mazoea, walishazoea ruzuku serikali inatoa, wako wale mawakala wanachukua wanapelekea mpaka deeply village kule mpaka kwenye kata huko, kwa maana ya kupeleka huko moja kwa moja. Lakini sasa hivi haiwezekani kwenda hivyo. Yaani haiwezekani tena kupeleka kwa mfumo huo wa ruzuku.
Uwepo wa mbolea ndani ya mkoa wa Njombe ukijumlisha mbolea zote za ambazo ni ziko kwenye mfumo wa bei elekezi na zile ambazo hazipo kwenye mfumo wa bei elekezi, tuna jumla ya tani 13,000.
Katika kipindi hiki wakulima wa mkoa wa Njombe wanamalizia malizia msimu wa upandaji wa mazao shambani, huku wakielekea katika mwezi Januari ambao matumizi ya mbolea za ukuziaji mazao shambani pia utahitajika. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.